Wanafunzi wanaosomea ualimu katika Chuo Kikuu cha Pwani wamejitokeza na kupinga hatua ya tume ya kuajiri walimu nchini kutaka walimu kushiriki mpango wa kuendeleza mafunzo baada ya kukamilisha mafunzo ya chuo kikuu. Badala yake, walimu hao wanagenzi wanasisitiza kuwa masomo hayo yajumuishwe kwenye mtaala ndani ya vyuo ili kurahisisha safari ya kuwa walimu. Wanafunzi hao wakiongozwa na katibu mkuu wa wanafunzi chuoni humo Lavenda Okello sasa wametisha kwenda mahakamani kupinga hatua hiyo iwapo TSC haitafanya mageuzi.
Power! Comrades, power! Power! Comrades, stand with the teachers.
Shida sasa. Haya, haitafanya tena.
The entire student education in Kenyan university are opposed to the introduction of TPD program. Education students and those who have graduated not yet in employment are in contrary opinion on the rollout TPD program, and its current form should be stopped with immediate effect.
The Commission violated Article 10 of the Constitution 2010 and the Statutory Instrument Act 2013, which makes it mandatory for consultation to be undertaken before TSC makings.
We have been given help by the government, but you'll find it that after you have graduated, you have to pay back that money. And some of us, we come from a very humble background, which even when you get employment, you have now to start working on your background. You have now to start working on paying your help, which will be really tough for us, even if the government will be giving us another loan when we enroll for that, the 2-year course which they are talking about.